Sasa nikapenda na roho yangu yote, imagine nikaamua nitekea as if ni bi. Yeye kumbe ananicheat na mzungu, hajai niambia. Hiyo day ananiambia atanaenda classes. Kumbe hakuna classes anaenda. Unaona? Hivyo tu ndo ananiambia, sasa ananiambia stories za mzungu ati hizo dodo.
Lakini si nilikuwa nakusaidia. By then hukuwa na pesa ya kutosha. Pesa zenye nilikuwa naleta si ndo zimetusaidia sisi wote. Kwani hizo pesa nimekula peke yangu?
Sa si unaelewa sasa? Twendeni tu, tupandeni, tupandeni. Sasa mnasikia Kenya sasa tunawaambia eh? So, okay, kuna kitu so hapa hivi Kenya tunauliza ni maswali tu ile kidogo ya siasa, si unaelewa? Ile tu maswali ya 1 2 3 1 2 3 eh? Si unajua siasa? Unajua siasa wewe?
Eh, mimi najua siasa.
Unajua mwanasiasa mgani?
Eh, Wajackoyah.
Ah! Aha.
Ruto, Raila, Kalonzo, Mudavadi na wengi wengi tu, wengine sijui majina zao.
Aha. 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 Sasa hapa Kenya tunafanya sisi eh? Tunakuuliza tu maswali kidogo. Sisi we are people eh? Unaelewa? Kamera isikushtue. Sawa, kamera isikushtue. Actually what we are doing, tunakuuliza tu maswali kidogo tu. Unaelewa? Then on top tunakulipa. Unaelewa? We are paying you for wasting your time. Unaweza feel aje bro ukiwa umelipwa?
Ai, hiyo si labda ni buruke.
Eh?
Labda ni buruke mimi na fiti.
Beverly, hebu onyeshe the gift hampers eh? The gift hampers so that tusiwe labda tunawapea tu maneno. Mlikuwa mnaelekea wapi?
Sahi huyu dem ametoka shule.
Eh.
Sasa ilikuwa tu leo alali kwake, tulikuwa tuende kwangu.
Oh, alikuwa kama sleepover.
Eh.
Ah, bro. Unasikia vizuri hata weekdays.
Eh, nasikia
Hautambui weekends ama weekdays.
Eh, hiyo sitambuangi mimi.
Siku yote ni ya kusikia poa.
Eh, hii Kenya lazima ufeel mwenzako ndo ufollow ulive vizuri.
Beverly,
Ati lazima ufanye nini ndo
bro, unga sasa unajua inatoka pesa ngapi?
200.
Eh?
Eh, hiyo imepanda.
Unga imepanda vibaya.
So hapa hivi tunakushikisha ka kitu kadogo, unaelewa? Hiyo unga mpe ashike, una feel aje ukiwa umeshika unga expensive?
Hii ni ya wiki mzima.
Hiyo umetuokolea, hiyo ni ya wiki mzima. Hii ni ya wiki mzima.
Hii ni ya wiki.
Sasa hiyo gift eh? Ni gift, lakini lazima kwanza ujibu maswali mbili tatu, ama ni aje Beverly?
Tatu.
Ni ukweli na lazima wapate zote.
Sijui kama utawapea exactly, sijui kama utawapea the rules and regulations.
The rules and regulation. By the way, mmesikia kitu inaitwa loyalty test nikianzia na hapo.
Eh, naijua.
Eh,
Mnaijua? Ah, kwa hivyo kazi yangu hapa ni simple. So hiyo ndo tunafanyanga na ningeomba tusonga songe tu hivi kidogo tutoke kwa barabara.
Tutoke kwa barabara. Haya.
Sijui hapa kaa director tuko sawa ama tuende wapi?
Like sasa nikuulize, mara ya mwisho ulicheat ni lini?
Hey, sidhani.
Eh?
Venye nampenda, aki sijawahi cheat.
Bro, mara ya mwisho ulicheat ni lini? Tuambie tu ukweli.
Mimi. Ai, mi naye sidhani. Juu mi ni mloyal kwake.
Mna date
Yeah.
for how long now?
3 years.
3 good years.
Yeah.
Bro, hapo ni kazi. Hapa ni kazi. Eh?
Eh, mi naona hiyo ni poa.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Tikash ama Tommy.
Chomi.
Mm.
Ah, na wewe madam?
Naitwa Lucy.
Ah, Lucy. Sasa Beverly, eh? Kwa sababu maswali lazima kwanza mtu aulizwe maswali ya haraka haraka kabla azawadiwe. Naomba tu kwanza uchukue zawadi uwapakie vizuri ili tukimaliza tu ni kuenda na unga, waende na unga nyumbani. Ukweli uongo? Uko na simu?
Ukweli.
Eh, niko nayo.
Uko nayo kwa mfuko?
Eh.
Ah, toa basi tupige hii maswali ya haraka haraka. Toa basi tupige hii maswali ya haraka haraka.
Before wapige maswali, ningeomba wasikie kilo, the weight, the uzito.
Ha? The uzito. Bro, unasikiaje hiyo? Hiyo shopping unajua ni ya wiki ngapi? Like ukipikia mzee hiyo shopping, unaona kama unaweza mpikia siku ngapi?
Ah, hii ni ya wiki mzima.
Wiki mzima bro.
Wiki mzima.
Chapo hata ukule ngapi ngapi kwa siku unakula wiki mzima.
Eh, hey, hey, hiyo hata sisemi kitu.
Naelewa. So, Beverly, sitaki tupoteze muda. Sitaki tupoteze time. Moja, usidelete kitu bro eh.
Ah, usiguze simu.
Usiguze simu.
Eh, pia ichukua.
So tufanyie pikipoki. Inaitwa pikipoki.
Piki piki ponki.
Ah, kabisa.
Piki ponki. Father had a donkey. Piki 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 ponki. Hii.
Hiyo wazi.
Hii ni ya nani?
Hiyo ni yangu.
Ni yako.
Eh.
So Tunafaa kupitia na msichana. Nisonge songe tu hivi kidogo. Haya.
Leta bag nikushikie.
Oh, uweke security purposes.
Unajua sasa ukiwa na unga unafaa kuwa na security. Sasa ukiwa na unga unafaa kuwa na security.
Okay. Unajua password, pattern or anything to unlock his phone?
No.
Hujaiguza simu yake?
I don't. Kulingana na venye na trust.
Haya. So, bro, tuunlockie simu. Stano, ningeomba unishikie hiyo.
Hii nikushikie.
Eh. Tuunlockiwe hii.
Hadi imeunlock.
Umeunlock. Usiende kwingine, tunaanza na messages. Sijui messages zako ziko wapi? Oh.
Wacha nikusaidie kupitia mbio mbio. Messages naona tu ni huyu baby ni wewe, si ni kweli? Huyo naona huyo ana mama si yeye.
Ni yeye.
Wacha tupitie mbio mbio.
WhatsApp.
WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp. Ah, naona tu hapa ni mbio mbio eh. Aha, ni demu gani hapa hivi unaonanga unasikia roho inatetemeka?
Hakuna.
Hamna hata moja. Ah, bro, unaonekana wewe ni team loyal.
Mimi ni mloyal.
Unga bro hata anafaa akae
Mimi ni mloyal. Mimi ni mloyal.
Karibu nayo.
Akae karibu na unga. Naelewa.
Wewe ni mloyal.
Eh, sana.
Haya.
Maana unaongea tu na maboys. Hebu acha nifungue moja. Maya Yobra.
Usikue boy ni dem.
Eh, kama hii ya Yobra. Ah, naona anamuuliza rada safi. Ah. Ni save. Ni save aje nilipoteza phone. Oh, alikuwa nakuuliza ni Brayo. Oh. Niko udu. Aha. Ah, huyu naona ana mambo mingi. Dantes. Kupotea je?
Mpaka Dem anajiringa kusikia boy ako loyal.
Ah. Hapa hivi naona mambo ni machache. Aha. Timo. Eh. We you yo better. We uko wera ama mi niko kidato. Oh, uko chuo?
Eh, niko Kidato, yani yako chuo.
Ama ni yako chuo? Ndio nauliza ni wewe uko chuo ama ni yeye?
Vile Timo ako chuo.
Nauliza huyu Timo. Timo ako chuo.
Eh.
Ah. Anthony. Ah, Jack. Huu unaona mambo ni rahisi.
Mambo ni rahisi.
Uko na Instagram bro?
Eh, Instagram niko nayo.
Tungeanzia na Facebook.
Facebook.
Yeah, Messenger.
Messenger, Messenger bro, una cheat.
Messenger.
Una cheat kwa Messenger. Tuambie tu, mwambie tu confess.
Confess kama kuna anything mbaya.
Ai, si yeye anajua mimi ni mloyal. Sasa yeye ndo sijui pande yake. Mimi niko sawa.
Kwa sawa?
Eh, mimi niko sawa.
Hebu enda kwa hiyo Messenger.
Uko wapi Messenger? Hebu niweke Messenger.
Tuone kama ako sawa.
Niweke Facebook. Sioni.
Facebook.
Sioni, sioni.
Jai Jesus Christ.
Mbona unaita Mungu?
Sasa
Unga huwezi pita nayo bure.
Mbona unaita Mungu?
Unga huwezi pita nayo bure bro, lakini pole.
Stano, shika uendelee hapo pengine.
Ah, ndo hii eh.
Endelea hapo pengine, siingie hapo.
Aha.
Tuharibu maneno a delete maybe anataka unga.
Acha tuone. Acha tuone. Ah, naona tu ni akina Bella Cruz, John John Omolo. Ah, nyoa mandevu. Bro, kwani uko na ndevu? Ama ndio ulimwambia nyoa mandevu. Eh? Ah, ya ya ya, aha. Empress Omoro Rehema. Ai. Bro, kuna kitu naweza confess kwa hii Messenger before tuanze? Before tuendelee.
Ni confess.
Eh,
Sasa ni confess kwa nani? Juu
tu confess tu tusifanye kazi ngumu.
Eh,
Hiyo
oh, sa
kazi iwe rahisi.
rahisi. Eh.
If you are cheating, you are cheating.
Eh.
mi si cheat.
How cheat?
Mi si cheat.
Uko loyal.
Hey, mi ni mloyal ai.
Stano, zifungue.
Oliver Ochieng anakwambia warembo ni wengi sana. Nairobi nasikia rada saa hii huko ni safi. Nani amekushow kumekauka bado? Hey, Kamnax huku rada ni safi. Walai, hey, kumekauka. Z, warembo wako wengi sana. Iko hapa.
Hmm?
Rada ni safi.
Mm.
Yaani kukauka ni kwa mademu. Director, si kama tuko sawa. Tuko chonjo.
Mm.
Ah, lakini
Rada ni safi.
Rada ni safi.
naona hiyo conversation iliishia hapo na ikaachwa.
Ah, hiyo haina anything.
Hiyo haina anything, lakini huyo ni chali mwenzake pia. Bro, kwani una deleting hii simu messages?
Pana si delete.
Mbona tu naona ni maboy tu, maboy maboy.
Ai, si
Maboy maboy.
mademu wako lakini saa sijui.
Yeah?
Unaweza
Unafanya hustle gani? Unafanya hustle gani?
Mimi hustle yenye nafanya saa zingine naendanga garage.
Oh, unafanya tu kibarua.
One.
Automotive.
1 2 1 2.
Automotive.
Ah, wazi. Huu unaona huu?
Ako safi.
Unga naona hawa ndio the first couple kwenda na unga leo.
Kwenda na unga.
Kwenda na unga nyumbani.
Sanitize hiyo ingine.
Ya dem. Oh, niliweka kwa mfuko.
Wewe ni wewe uko nayo.
Oh, ah, weka nini?
Ayo, unajua pin password yake?
Pin password.
Hadi hajai niambia.
Haujaishika hiyo simu?
Sijai guza hadi hata itikagi niguze.
Au akubalingi? Tuunlockie basi. Kama ukubalingi ashike
Mara ya mwisho uliongea na mother in law bro ilikuwa ni lini?
Mother-in-law. Unajua sasa sipendangi watu shago, so sipigangi simu shago.
Mother in law, mother in law.
mama yake.
Yo, huyu hata juzi tu nilimwona.
Ndio nauliza mliongea naye lini mother in law?
Hiyo tu hiyo juzi yenye iliisha, hiyo yenye ilipita.
Na uliongea na mother in law lini?
Jana.
Jana.
Ilikuwa tu jana.
Ah, wow. Wacha nianze na calls. Hapa Kanairo ni kunoma.
Tuanze na calls.
Ah, love. Love ni wewe ama ni mtu mwingine? Love.
Kwanza angalia namba juu mi siwezi jua, maybe ni mimi, maybe ni mtu mwingine.
Acha tuone.
Angalia namba.
070709.
Ah.
070709. Uko hapa. Sijui kama director utaona, acha nifiche hizi zingine.
Lava si wewe, hiyo namba si yako.
Yangu haishi na hiyo 0707 yenye nasema.
Ni kuisha ama ni kuanza?
Inaanza 070709.
Yangu sio hiyo.
Sio. Acha tuone. Acha tu tuone.
Okay, huyo love ni nani before tuendelee?
Confess. Una cheat? Hau cheat, si ndio?
I miss it cheat.
Enda kwa messages.
Wacha niende WhatsApp direct.
Aye, sawa.
Sitaki kupoteza a lot of time eh. Hii ni kitu ya haraka haraka. Ah, WhatsApp huja install. WhatsApp huja install. Yeah? WhatsApp huja install.
Messages kana WhatsApp messages ni lazima.
Acha tuende messages. Wacha tuende messages mara moja. Messages ziko hapa, nimeziona mwishowe. Ah, naona tu ni Safaricom. She Rebecca. Who is she Rebecca? She Rebecca. She Rebecca ni nani?
Huyo ni rafiki yangu tu wa shule.
Ah, naona ingine hapa hivi ni namba. Anasema nilikuwa na kushow uko Garden City, mtu hawezi funguliwa account, si tuende Kariobangi. Ah.
Kariobangi?
Huko naona mambo si mingi, mambo ni machache eh. Hebu ngoja, She Rebecca ni nani?
Huyo ni rafiki yangu wa shule.
We. She Rebecca unaambia tumuende Kariobangi?
Ngoja ngoja kidogo, hata si huyo si amesema story ya Kariobangi. Haya. Ni biashara gani hii yenye mlikuwa mnapiga na She Rebecca?
Actually alikuwa tu anataka kunifungulia account, so nikaongea na yeye.
Ni akaunti gani?
Japo hivi naona. Okay, nisome kenye naona.
We soma.
Hii conversation ni refu, acha nianze huku juu. Ah, hello Rebecca, nimepewa hii namba yako na Abigail. Akamuuliza Abigail mgani? Yule Abigail wa Huruma. Aha. Nilikuwa nauliza naweza ingia aje Tinder? Aha. Akamwambia it's easy as long as you are willing to do anything for money. Ngoja ngoja, tulia tulia kwanza. Najaribu kusample sample zenye naona. Ah, wazi sasa. Iko hapa. So there is already a very new client who has just arrived into the country last Friday. Are you willing to come tomorrow very early in the morning? Tomorrow sasa itakuwa, hebu hii ilikuwa on a Wednesday, so tomorrow itakuwa on a Thursday. Eh? Huyu akamuuliza ametoka country gani, akasema Germany. Aha. Wa? Akamuuliza ni mzungu ama ni Mkenya tu. Akamwambia isa mzungu. How old is he? Akaambiwa hapa 47 years. Aha. Huyu akakuuliza promise me Aki that client won't Kai, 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 kai. Hey.
Malizia, malizia. Amesema hacheat, she's loyal.
Hebu ngoja ngoja kidogo.
Malizia.
Rebecca alikuwa anakufunza job. Alikuwa anakufunza job.
Eh.
Haya. Haya, wacha tu niendelee Beverly eh.
Na hiyo alikuwa akufundisha kazi type gani?
Ngoja, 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 ngoja. Hiyo already tushajua ni Tinder. Tinder, ni Tinder ama ni Tinder? Haya. Okay, can you send me the samples of the Kai, niseme?
Sema. Sema kata kuconfess. I she's loyal.
Okay, just send them direct to the client na akakutumia ile namba client anatumia hapa hivi. Na already there is, sijui kama unaona jina. Unaona jina na picha ndio hii.
Eh. Mm.
Sawa. Haya, ukamwambia okay, wacha ni mtext. Huyu akamwambia okay, make sure please umemtumia nudes immediately so that anaweza kuwa ready for the work and already awe akijua the person mwenye anaenda kumuattend. Haya, aha. Huyu akamuuliza how much will he be paying? Akasema hapa hivi $250. $250 hiyo ni how many Kenyan shillings? Hiyo ni around 25,000, right?
Yeah.
Haya. Unajua hii saa leo si laughing matter. Okay, okay. Ako wapi exactly? Hapa hivi akaambiwa ako Westlands, nitakutumia the location yenye atakuwa via WhatsApp. Okay. Aha. Then hapa hivi ilikuwa on Thursday, hapa hivi nikaona amemtext on Saturday, akamwambia job done, the client was so happy.
So happy. So happy.
Ngoja.
Hebu ngoja, job ilikuwa gani? The client was so happy, babe.
The client was so happy. Bro.
Guy, we.
Ziko hapa.
Si ongee, ongea juu ya hiyo story. The client was so happy.
Huh?
Eh? We, hebu sema the client alikuwa anafanya nini? 3 years iende hivyo. We, acha hebu niangalie sasa hiyo, acha kujifanya uniangalie. Niangalie 3 years iende hivyo.
Hey, madhe umeweka punda hapa. Ako college.
Eh? Eh.
Ako college.
Eh. Hata fee yake ni mimi nalipa. Nyumba ni mimi. 3 years iende hivyo. Hebu niambie ulikuwa unaenda huko kufanya nini?
I can explain. Si hivyo vile unafikiria.
Hakuna kitu ya kuexplain hapo. Hakuna kitu, mimi niko na uchungu. 3 years iende hivyo wewe.
Okay, tulia, tulia kwanza.
Ah ah we.
Ah, tulia kwanza.
3 years iende hivyo.
Ah, tulia, tulia tu bro.
3 years iende hivyo wewe.
Bro, tulia. Ah, bro, please.
Wacha niambie hiyo story ya 3 years.
Tulia, tulia.
Unakuwa wewe. Mimi hadi nalipa rent juu ya udemu wewe, alafu unaniambia 3 mimi. Wewe hebu kuja explain before nipandwe na hasira. Eh? We.
Tulia tu, tulia.
Hakuna kitu na explain hapa mama.
Tulia.
Eh?
Tulia.
Hakuna kitu ya kuexplain hapa.
Tulia tu.
Siwezi tulia. Nguo ni mimi, rent ni mimi. 3 years iende hivyo na
Ah, tulia, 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 bro. Tulia, tulia, tulia.
But I have my reasons. Wewe hadi unisaidiangi.
Tulia, tulia.
Guy.
Unisaidiangi. Pesa gani unanipatia?
Bro, please.
Pesa gani unanipatia?
Si mimi rent nani analipaga?
I need my nails done.
Jesus.
Nguo, makeup.
Kuwa wewe.
Unanipeanga nini wewe?
Eh?
Eh?
Kwani unipendangi?
Unanipeanga. Viatu wenyewe uninunuliangi.
Hebu toka.
Nini?
Kuwa wewe. Kuwa wewe.
Tafadhali.
Kuwa wewe. Rent ni mimi, kila kitu ni mimi, baba unanicheza. Simu hadi nimekubaia. Hiyo simu hebu leta kwanza. Leta simu yangu kwanza.
Ah, please. Tafadhali, tafadhali.
Nipe simu. Nipe simu yangu tumalizane na usikanyage kwangu leo.
Simu ya hii ni ya nani?
Leta hii simu hapa hata. Ah ah.
Ah, ah, tulia, tulia. Hii ni ya nani? Ni yako ama yake?
Toka hapa.
Yake.
Ni ya nani? Yake iko wapi?
Ako nayo.
Eh, wewe potea wewe, mimi nitakuvunja.
Upotei. Hadi uko unanisaidia. Upotei na mimi hadi ndio nilikuwa nakusaidia.
Ah.
Eh?
Ah, tulieni tu.
Hakuna kitu ya kuexplain hapa mama, kuna 3 years iende hivyo. Si angeniambia tuachane hiyo wakati. Eh? Mimi nimejangwa bado unaniangalia.
3 years ni nini? 3 years ni nini na mimi nimekuwa nikikulipa?
Ai! 3 years mwadhani.
Kwani hizo pesa nilikuwa nakula peke yangu?
Ati gani fisi mimi?
Tunakula na wewe.
Fisi mimi suli
Mimi nalipanga ama nifuliza unatumianga?
Gai.
Ah, bro, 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 please, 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 please.
Utakuwa
Please, please, please.
kuwa wewe. Utakuwa wewe.
Hebu kwanza nipe simu nilikubaia. Nipe simu nilikubaia.
Nilishatupa hiyo nikanunua ingine.
Umetupa na iko hapa.
Haikuwa inanisaidia.
Eh? Eh? Nipe simu nilikubaia.
Simu ni yangu saa hii.
Eh? Udem rent ni mimi. Eh? Udem moja bado school fee ni mimi. Bado anakulanga hadi kwangu. Hadi nika imagine nakosa kubuy nguo navaa namba ya dufe ndio feel fit. Kumbe kamaraya kako.
Ah, tulia, tulia bro, tulia bro. Usimpige, usimpige.
Nitakuua wewe.
Usimpige.
Ah, msimpige juu, acha tuishe tu.
Hakuna kitu ya kutengeneza hapo. Hakuna kitu ya kutengeneza hapo mama.
Usimpige. Tulia tu, vumilia.
Nitakuua wewe. Mimi nitakuua wewe. Kuja confess before nipandwe na hasira.
Hebu ngoja kwanza kuja uconfess. Mlikuwa na mzungu.
Huyu mtu alikuwa anafanya nini?
Mlikuwa na mzungu.
Ah, tulia tu.
Mlikuwa na mzungu.
Yeah, nilikuwa na yeye.
Okay, nani alikuwa? Huyu Rebecca ni nani?
Ni rafiki yangu wa shule.
Best yako?
Yeah.
Yeye alikuintroduce kwa Tinder.
Yes.
Okay, like Tinder kwani mnafanyanga aje huko? Client anawatafutia cause huyu anaona ni mzungu kutoka Germany.
Yeah, ni mzungu. Like akipata customer huwa ananipigia, tuna organize, tuna meet, alafu ananilipa. Na hiyo pesa ndio imekuwa ikitusaidia, so singeweza kukataa.
Pesa gani? Mimi nishinde nikiparara wewe, alafu unaniambia nini? Hata hiyo nini umevaa ni yangu wewe.
Tulia bro.
Hiyo bandana toa.
Ah, tulia bro, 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 please, please. Tafadhali, tafadhali tu.
Wewe nimekasirika.
Tafadhali.
Wewe utafute place utalala wewe. Tafuta place utalala leo. Hivyo tu. Umesikia?
Hiyo pesa tunakulanga na yeye.
Hakuna, mimi nalipa.
Siwezi hama na
Rent mimi nalipa.
Ati rent nani analipa?
Wewe usiniambie story za mzungu. Ni mimi.
ni mzungu, ni mzungu.
Mzungu gani?
Ni mzungu.
Hizi nguo umevaa si ni mimi nagharamikia. Udem nilimpata kako shindano alafu sasa ananiambia nini?
Ati shindano.
Eh. Imagine udem maparo wake waliyemwachaga. Unaona? Akaniambiaje anadai kurudi shule. Si mimi pia mimi unajua mwanaume. Sasa ananiambia ati sijui ulishanichapia story za mzungu. Eh?
Si nilikuwa na plan kukuambia.
Mbona huku niambie wakati? Sasa hii kitu ikishajulikana ndo unaniambia story za mzungu wewe. Mimi nitakuvu-, hebu nicheki. Pia wewe nitakuvunja. Wewe.
Ah, tafadhali tu.
Cheki.
Tulia.
Hakuna kitu ya kutengeneza hapa mama.
Tafadhali.
3 years iende hivyo.
Tulia.
Like seriously.
Tulia.
Wanaume wako na feeling. Kumbe na share hii mali na mtu mwingine.
Ah, please, please. Okay, client wa mwisho ulihave ni lini? Client wa mwisho.
Last week.
Last week.
Unasikia?
Last week. Last week.
Yes.
Alikuwa wapi? Mzungu.
Alikuwa Dubai, akakaa Kenya, then tukameet Mombasa.
Nimemwambia hii kitu. Hey, hey. Dubai. Na si uliniambia unaenda classes. Kumbe ilikuwa Dubai. Imagine one week ameniambia ako home ni msick. Mayogat manini zuenda.
Last week.
Mayogat ni nini zuenda. Hadi ona vile nimekonda na ka 1 GB hapa juu ya udem. Huh? Wewe nitakuvunja wewe. Hata saa hii sijui wewe. Nipe simu yangu tumalizane. Kwangu na urudi.
Simu ni yangu.
Ah, tulia, tulia bro.
Kwangu urudi.
Simu ni yangu. Hiyo pesa si imetu benefit sisi wote. Si imetu benefit.
Benefit gani?
Kwani nilikuwa naitumia peke yangu?
Benefit gani?
Imetu benefit. Sasa hii huwezi kubali.
Umefanya nini hiyo pesa? Hebu niambie kitu umebuy nayo mzuri.
Kwani hiyo nyumba tulijenga ni ya nani?
Hii ni yangu, meza ni yangu, kila kitu ni yangu.
Hiyo nyumba tulijenga ni ya nani?
Hadi dufe ni yangu.
Nani
Ah, tulia bro, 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 please. Eh?
Huh?
We?
Wewe walai wewe, tafuta place yako. Mimi nitakuvunja. Umesikia? Watu hapo kuzinga. Imagine kitu inaniuma, udem alichujwa na maparo, unaona? Sijui alifanyanga nini huko. So akanishoaje? Yeye haezi kaa kwao. Si nikamchukua. Kenda hivi hivi. Kumbe pia dem aliingia bo. Si tukapendana hivyo. Hiyo wakati nilikuwa niko single, unaona? Sasa nikapenda na roho yangu yote, imagine nikaamua nitekea safe ni bi. Yeye kumbe ananicheat na mzungu, hajai niambia. Hiyo day ananiambia atanaenda classes. Kumbe hakuna classes anaenda. Unaona?
Hivyo tu ndo ananiambia sasa, ananiambia story za mzungu ati hizo dodo.
Lakini si nilikuwa nakusaidia. By then hukuwa na pesa ya kutosha. Pesa zenye nilikuwa naleta si ndo zimetusaidia sisi wote. Kwani hizo pesa nimekula peke yangu?
Wewe umerukwa wewe, akili yako ni mbaya wewe. Hebu ongea poa before Eh?
Bro, ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi?
Imagine tulikuwa tunatoka shule, alafu tunakuwa tuende kwake.
Twende nikuzindi uishie home. Twende nikuzindi uishie home.
Sawa wewe, lakini kwangu sikanyage leo, lala hata kwa vacant wewe.
Twende nikuzindi tu uishie home.
Mimi ndakuvunja wewe.
Ah, usimvunje.
Udem anafaa gongo.
Ah, hakuna haja uende jela please.
Ah, si hata story za jela.
Hakuna haja. Hakuna haja uende jela.
Hakuna story ya jela hapo.
Tafadhali tu.
Hakuna story ya jela hapo.
Eh?
Udem ni umbwa.
Eh?
3 years iende hivyo bro.
Ah.
Hiyo si rahisi.
Please, please tu tafadhali tu. Hakuna haja uende jela. Eh.
Hakuna haja, mimi hiyo kitu imeniuma mbaya sana. Hakuna haja.
Eh?
Mimi nitamvunja.
Si ndio?
Eh.
Ah, zidi.
Sawa.
Zidi, zidi. What? Hey. We.
Mimi imebidi mpaka nipack maunga zangu.
Hebu ngoja kidogo. We. Hebu kuja nikuulize tu hapa tu. Nikuulize tu maswali tu kidogo. Client ni wazungu na wanatokanga Tinder.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Wow. This is a very painful story.
Yeah. Indeed.
Sasa hii uko na place unaweza lala? Kama sema ulikuwa umekaa sleepover.
Yeah.
Kuna place unaweza pata ya kulala?
Sina place ingine ya kuenda.
Sasa utaenda?
Ndarudi tu huko saa, sina otherwise.
Eh?
Sina otherwise, ndarudi tu kwake.
Lakini si last week unasema ulikuwa job na ulilipwa.
Yeah.
So si uko na do ya kupata fare ya kuishia home?
Actually hizo pesa hadi siwezi sema ni wapi zi huenda.
Eh?
Siwezi sema hizo pesa ni wapi zi huenda. Juu saa hii account yangu ina run 200, sina any.
Eh? Evelyn.
Hiyo pesa, okay, ina run 00 kweli ukilipwa, how do you spend it?
Eh?
Hata sijui kupati, sherehe na marafiki. Hadi hizo pesa sikuwa nampatia. Sasa sijui atanisaidiaje tena.
Eh, watu wangu. Let's meet.